Katika jitihada za kuutambulisha na kuueneza mfumo wa RIPAT kama mojawapo ya mifumo ya kutoa huduma za ugani kwa maendeleo ya kilimo, shirika la RECODA limekuwa na ushirikiano wa karibu na taasisi za elimu ya juu ambazo zimekuwa na mchango mkubwa katika kufanikisha miradi na maendeleo ya kilimo. Kutana na mhadhiri mwandamizi kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine ambaye pia ni mratibu wa ushirikiano kati ya Chuo Kikuu cha Sokoine na RECODA, akieleza namna ambayo mfumo wa RIPAT umeingizwa kwenye baadhi ya mitaala ya chuo kwenye programu kadhaa za shahada za awali na uzamili, yakihusisha mafunzo kwa njia ya nadharia na vitendo. Kupitia programu hizi, wanafunzi hupata fursa ya kujifunza kuhusu RIPAT ili kuwapatia maarifa mapana na uzoefu wa vitendo katika huduma za ugani za kilimo.
Naitwa Emmanuel Malisa, ni mhadhiri mwandamizi wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Ninafanya kazi kwenye taasisi ya elimu ya kujiendeleza au Institute of Continuing Education pamoja na idara ya taaluma za maendeleo. Lakini pia mimi ni mratibu wa makubaliano ya ushirikiano kati ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo na shirika la RECODA. Mfumo wa RIPAT uliingizwa kwenye baadhi ya mitaala ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo miaka ya 2015, 16, na hii ni baada ya Chuo Kikuu hiki cha Sokoine cha Kilimo kushirikiana na shirika la RECODA kwa muda na kutambua ya kwamba kuna namna ambavyo taasisi hizi mbili zina mfanano fulani na kuna namna ambavyo kila mmoja anaweza ikanufaika na mwenzake. Na baada ya kufanya tafiti mbalimbali katika mfumo wa RIPAT, chuo kilijiridhisha ya kwamba mfumo huu unafaa na unastahili kufundishwa kwa wanafunzi wetu. Kwa hivyo ikaonekana basi iwe ni moja ya mada ambazo kila mwanafunzi anayesoma hizo shahada aweze kusoma, na tumekuwa tukifundisha kwa nadharia, lakini vile vile kuna wakati wanafunzi wetu wanakwenda wanajifunza kwa kushirikiana na wakulima ambao wanatekeleza wanaendeleza maisha yao ya kilimo kwa kufuata mfumo huo. Kwa hivyo ni nadharia na vitendo. Mfumo wa RIPAT unafundishwa kwenye shahada za awali, lakini vile vile kwenye shahada za uzamili. Kwa hiyo wanafunzi wale ambao mitaala yao imeainisha RIPAT kama mfumo mmojawapo, wanapofika wakati wa kusoma hayo masomo ambayo yana RIPAT ndani yake, basi huwa wanasoma. Kwa hiyo utakuta kwamba kwa upande wa shahada za awali zipo shahada zipatazo nne. Ziko shahada nne ambazo tayari RIPAT inafundishwa, lakini kwa upande wa shahada za uzamili tunazo shahada mbili ambazo mfumo huu unafundishwa moja kwa moja. Zipo shahada nyingine ambazo hawafundishi moja kwa moja kwa sababu haiko kwenye mitaala yao, lakini kwa namna moja au nyingine wanafundishwa. Kwa mfano, kuna watu wanasoma tiba ya mifugo. Wale haipo kwenye RIPAT, haipo kwenye mitaala yao, lakini wakati wanafundishwa masuala ya ugani, tumeshuhudia mara nyingi wakitaka kujifunza kuhusu RIPAT, na wakati mwingine wameenda hata kwa wakulima ambao wanatekeleza miradi kwa kutumia mfumo wa RIPAT, wakienda kujifunza kwa vitendo Kwa hivyo wale walimu wanaowafundisha masomo ambayo yana topics au yana mada za ugani, huwa mara kadhaa huwa wanapenda kuhakikisha kwamba vijana hawa pia wanajifunza masuala haya ya RIPAT. Lakini wengine hata kama hawafundishi kwa staili hiyo, kwa namna moja au nyingine wanashiriki kupitia yale yanayoendelea hapa chuoni. Kwa mfano, ukienda kwenye website ya chuo, mara kwa mara utakuta mambo mbalimbali yanatangazwa pale kuhusu RIPAT, mambo ambayo wakulima wamefanya, mambo ambayo watafiti wamefanya. Tunavyo vitabu ambavyo vimeandikwa, tuna machapisho mbalimbali yameandikwa. Yote haya unajikuta kwa namna moja au nyingine, hata kama haipo kwenye mtaala husika, mwanafunzi anajikuta anasoma.